Nimejionea, ila nitamfunza adabu.
Na kama hukumfunza adabu, mila na desturi zetu za jini kaburi zitapotea, hazitoheshimiwa kabisa.
Usijali, nitamfunza adabu.
Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo kitumbua leo, alo kitumbua leo, ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua.
Sikia mwanangu, sikia basi, tulia basi nyewe wanangu. Mi one time tu mtoto yule.
Sikiliza.
Achana na masuala ya mademu mwanangu.
Oya wewe.
Sisi unaongelea masuala ya madili alafu unaanza kuongelea masuala ya mademu. Mademu atakupeleka wapi mwanangu?
Ah, wewe mwanangu.
Wewe una mademu wangapi mwanangu wewe?
Sikiza mwanangu chini.
Vitu mwanangu.
Yaani tumetoka nyumbani, wewe sikiza mwanangu.
Hoja
Tumetoka nyumbani kwa sababu ya safari ya kuondoka wapi?
kwenda kuhangaikia maisha haya.
Maeneo. Kwa mazingira.
Alafu tena jamaa unaanza tena kuongea masuala mengine ya mademu.
Alafu anaambia achana demu. Achana demu.
Jamaa anafeli mwanangu.
Ujamaa michosho.
Hizi hela alizozipata jamaa mwanangu na ujanani zinamsumbua. Sisi tulikuwa tunaongea masuala ya connection hapo tunaletea manani.
Sikiliza sasa. Maana kuchukua bajaji kwenda kupiga dili maana yake ni nini?
Alafu unaanza kuletea masuala ya
Alafu unaweza
Sikia wanangu.
mademu. Ina maana wewe leo ndo umeanza kuona mademu. Wewe utachukua wangapi mwanangu mademu?
Ishu moja. Ishu moja wanangu. Sikiza basi, mbona kama sio watoto wa mjini?
Hamna, sio hivyo.
One time, sikia.
Sio hivyo. Ishi mwanangu, mimi nakwambia kweli, achana nao
Tutaongea mwanangu.
Wewe unaona dili kwenda kwa demu.
mambo. Wewe unaona dili kwa mademu
Oya
Wewe sikiza mwanangu.
kwa tunapoteza muda
mwanangu, mbona
Sikia babu.
mwanangu, muda ni mali.
Sikiliza. Wewe kama unataka safari piga chini, umesikia?
Eh.
Hebu achana na demu bwana.
Ndio kupangia michongo afu unaenda masuala ya
Sisi tumechukua bajaji kwa sababu
nyie
mademu.
wewe.
mnayumba.
Unakuwa nini mwanangu?
Sikia.
Wewe sikiza mwanangu.
Wewe unazingua
Sikia wanangu.
Wewe sikiza.
mwanangu.
Achana naye.
Wewe unazingua mwanangu.
Sawa.
Oya, sikia wanangu,
Wewe unazingua
Sisi hapa
one time.
mwanangu. Sisi tunakataa mwanangu. Kwa sababu tunapanga masuala nenda mwanangu.
oya, wewe nenda kwa demu hapo. Wewe nenda sasa kupiga chini.
Sisi tunaukataa.
Wewe sisi tunakataa. Wewe bora.
Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo
Vipi mrembo? Ongea na mlabata, ukale bata. Sio unaongea na wewe alafu kama vile unioni, unisikii nini maana yake? Eh?
Nakusikiliza.
Umekutana na mlabata. Unakula bata mpaka kuku wanaona wivu. Nina pesa hapa nataka tukatumie, unasemaje?
Okay.
Ya, uko good? Ah, kumbe wewe mrahisi maharage ya Mbeya. Unajua kuna demu mwingine hata ukitangaza pesa anakuwa mgumu, anazingua, lakini kwa wewe baridi. Kwa hiyo vipi, tunaenda kula bata au vipi?
Wewe tu kama unaniweza.
Sasa mimi nikushinda wewe na kuweka mgongoni. Umeona washikaji zangu wale, achana nao wale wanazingua. Yaani mimi nimekuona kwa mbali, mtoto sinyorita umeniita, nataka kuja, wananimaili, wanashindwa kutumia ujana wao, wanataka wawasumbue wake zao zeeni. Sasa kitu kimoja, tunaruka sasa hivi, au sio?
Sawa, lakini pesa ipo.
Na pesa alafu sina wa kutumia naye, unaona? Kwa hiyo mimi nataka nikatumia na wewe pesa.
Okay. Niko tayari.
Mimi nimekuelewa, afu nimekuelewa kivyote vyote, alafu wewe una mambo yangu, una vitu, yaani una nyama za mimi kula, au unasemaje?
Okay.
Eh, niite Pendeje 14 ndo mimi, wananijua kijini hapa. Shekono, wazungu wanasema shekono, you know what I mean?
Are you serious?
I'm good, okay. Very thank you. Let's go to my bedroom.
ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua.
Kuwaje uhalisia wako ukauonesha kwa binadamu?
Niliamua kufanya vile kwa sababu ana tabia za kishenzi, na ndio maana nikaamua kuonyesha uhalisia wangu.
Unajua kabisa mila na desturi zetu haifai uhalisia wako kuonesha kwa binadamu.
Narudia tena, niliamua kufanya vile kwa sababu nitaka kumpa fundisho kutokana na tabia zake za kishenzi, na ndio maana nikaonyesha uhalisia wangu.
Narudia tena, hauruhusiwi mwili wako ukamwonyesha binadamu yoyote. Hizi ndo mila na desturi za kwetu.
Niache bwana, niache na maisha yangu, sitaki unifuatilie.
Aha, weje ulie.
Jomba, mbona unaniletea mimi shida? Kwa nini anko? Napata malalamiko kwa ndugu zako. Kwa nini unakuwa sana we mjeuri? Kwamba wewe unaleta fujo hapa ndani, unaleta kila aina. Shida nini?
Anko, mila na tamaduni zetu hazinizuii mimi kutoka kufanya mambo yangu. Nahitaji kuwa na maisha yangu. Sitaki tena siku kufuata masuala ya mila, sijui kwa yani napo tu niache. Anko, niache na maisha yangu, sitaki kufuatiliwa.
Kwa hiyo wewe anko umejikuta umekuwa sana, umejikuta umekuwa anko. Sasa nakwambiaje, mimi ni anko wako na ufate yale niliyokuambia mimi. Kama umejikuta umekuwa anko, mimi nitajua nitakufanyaje. Naomba anko wangu jishushe, la sivyo wewe unanifahamu sana mimi, unanijua nikichafuka, unanijua nikichafuka. Sasa endelea.
Anko, narudia tena, sihitaji kufuatiliwa. Niacheni na maisha yangu. Nao ndugu zangu nimeshaongea nao zaidi hata mara mbili. Sitaki kufuatiliwa. Niacheni. Mila kitu gani? Kila siku mila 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 mila, nimeshachoka. Nataka kuwa na maisha yangu. Niacheni na maisha yangu. Sitaki kufuatiliwa.
Takufuatiliwa, takufuatiliwa kwa vipi eh? Wakati naambiwa wewe kabisa unakuwa hapa ndani naita matatizo, wewe ndo chanzo cha yote eh? Alafu leo hii unasema oh, mimi sitaki kufuatiliwa. Kwa nini? Kipi kinakufanya sitaki kufuatiliwa?
Anko, sitaki kufuata mila na tamaduni.
Naam.
Sasa hivi nataka niishi, nianzishe maisha yangu mwenyewe binafsi. Niacheni basi.
Sasa huyu mtoto ananionyesha mimi jeuri ya mko wake, ananifanyia mambo haya. Yaani mtoto hana adabu, amejikuta amekuwa kabisa. Nimemlea mimi kila kitu hapa, hapo leo anasema amejikuta amekuwa.